Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Makundi hasimu ya Palestina Hamas na Fatah hatimaye wamesaini makubaliano katika hatua inayotazamiwa kumaliza mgogoro wa zaidi ya miaka 10. Mkuu wa polisi nchini Kenya ametangaza marufuku ya kufanya maandamano katika miji mikuu kufuatia wizi na uharibifu wa mali ulioshuhudiwa. Na katika kuendelea kuangazia mafanikio ya wanawake uongozini, leo tunakutana na naibu spika wa Tanzania aliyetikiswa kweli kweli alipochukua wadhifa huo.
Ulimwengu wa kisiasa kidogo uko tofauti. Mtu anaweza kuwa hana hoja lakini bado anataka kubisha.
Na katika michezo, Mali wajitengea nafasi katika mechi za kombe la dunia la wachezaji wasiozidi miaka 17 huku Ghana nao wakiibuka washindi wa kundi lao. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Makundi ya Wapalestina ya Hamas na Fatah yametia saini makubaliano ya kuwa na maridhiano mjini Cairo katika juhudi za kumaliza uhasama wa baina ya makundi hayo mawili uliodumu kwa mwongo mzima. Misri ambayo ilikuwa mwenyeji wa mazungumzo wa pande zote hizo mbili anasema kwamba kundi la Fatah ambalo linaungwa mkono na mamlaka ya Wapalestina litachukua jukumu lote la utawala katika ukanda wa Gaza kutoka kwa Hamas ifikapo Disemba mosi, na kivuko cha Rafah cha kutoka Gaza hadi Misri kitakabidhiwa hivi karibuni kwa serikali ya Umoja wa Palestina. Suluma Kasim anatuarifu.
Makundi mawili makuu ya Palestina, Hamas na Fatah, wanapeana mikono kumaliza uhasama baina yao uliodumu kwa mwongo mzima. Tangu kumalizika mapambano kati ya makundi haya mawili mwaka 2007, Gaza ilikuwa na utawala wake na ufuko wa magharibi wa mto Jordan ukiwa na utawala wake, ikiwa ni mwaka mmoja baada ya Hamas kushinda uchaguzi katika maeneo yanayokaliwa na Israel. Kiongozi wa Palestina Mahmoud Abbas, ambaye chama chake cha Fatah kina udhibiti mkubwa katika mamlaka Palestina, kinatawala maeneo ya Ukingo wa Magharibi, amesema utawala wa Palestina utaanza kuchukua udhibiti wa utawala wa Gaza na pia kushughulikia masuala ya kiusalama. Bwana Abbas anatarajiwa kufuatilia makubaliano yaliyofikiwa wakati wa ziara yake ya kwanza katika ukanda wa Gaza katika kipindi cha miaka 10.
نتوقع إن شاء الله يعني بعد هناك اجتماع في نهاية هذا الشهر في القاهرة لكل الفصائل والقيادة الفلسطينية، وبعدها إن شاء الله سيأتي يعني خلال شهر بالأكثر سيكون أبو مازن في قطاع غزة.
Inshallah, baada ya mikutano ya makundi yote ya Wapalestina na utawala wa Wapalestina itakayofanyika mwisho wa mwezi huu mjini Cairo, Mungu atajalia katika kipindi hiki Rais Abbas atakuweko katika ukanda wa Gaza.
Makubaliano hayo ni pamoja na udhibiti wa pamoja katika mpaka wa Gaza uliofungwa na Misri na Israel tangu mwaka 2009. Watu wa Gaza wanatarajia kwamba hatua hii itawaondoshia shida yao ya kuwa mbali na nchi nyingine na pia adha ya vikwazo vilivyowekwa na mamlaka ya Palestina katika miezi ya hivi karibuni. Misri ndiyo iliyokuwa mwenyeji wa mazungumzo yaliyofanikisha makubaliano haya leo, lakini huenda serikali ya Israel isifurahie jambo hili. Hamas ambayo imetoa wito wa kufanywa uharibifu Israel, nchi ambayo imesema kwa muda mrefu kwamba haitajishughulisha na serikali yoyote ya Palestina ikiwa itajumuisha kundi la Hamas. Kumekuwa na makubaliano kadha hapo zamani, lakini yote hayakufua dafu na haieleweki wazi kutatokea nini kuhusu kile kitengo kikubwa cha jeshi la Hamas. Lakini kwa sasa watu wamo katika furaha, shangwe na vifijo katika maeneo yaliyokaliwa na Israel, ambako watu wa Gaza hasa wanatarajia makubaliano haya yataimarisha maisha yao. Suluma Kasim, BBC.
Naam, sasa kwa njia ya Skype naungana na Mohamed Isa, mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati akiwa mjini Morogoro, Tanzania, kwa ufafanuzi zaidi. Mohamed Isa, karibu sana. Kwa makundi haya ya Fatah na Hamas kusaini makubaliano, ina maana gani hasa kwa siasa za Palestina?
Kwa kweli ina maana kubwa, ingawa si jambo ambalo tunaweza tukasema 100% linaweza likapita. Maana ni kwamba Wapalestina sasa watakuwa ni taifa moja baada ya kuwa na utengano baina ya Fatah na Hamas kwa miaka 10, lakini pia itakuwa na maana wanaweza sasa kuwa na ile serikali ya umoja wa kitaifa na wakaweza kukabiliana na changamoto zao kama taifa moja.
Naam, na tunajua kwamba Hamas pia tayari wanao wao majeshi yao ambayo ni takriban 25,000. Nini hatima ya majeshi haya?
Hii ni moja ya kikwazo kikubwa ambacho kinawezekana na ikasababisha hata mapatano haya yakavunjika, kwa sababu msimamo wa Hamas ni kwamba yenyewe haiko tayari kuwanyang'anya silaha wapiganaji wake 25,000, na huku Mahmoud Abbas, rais wa mamlaka ya Palestina, akisema bila hilo la kuwa anapata madaraka kama rais na kuwa ulinzi wa Gaza utakuwa mikononi mwa mamlaka ya Palestina, basi haitokuwa na maana ya mapatano yoyote. Kwa hiyo unaona tayari hapo kuna kama kikwazo kwa aina fulani baina ya misimamo hiyo miwili ya Fatah na Hamas.
Mbali na hilo swala la wanajeshi, unadhani ni vikwazo gani ambavyo vilikuwa awali kwamba makundi haya yalikuwa hayaelewani kwa muda wa takriban mwongo mzima?
Ama hakika ni tofauti kubwa za kiitikadi na kisiasa kati ya kundi la Fatah ambalo ndio kundi kubwa la Palestina PLO na lile la Hamas, na pia uingiliaji wa mataifa ya nje. Kwa mfano, Hamas ilikuwa inaungwa mkono na Qatar. Kwa hivyo kubadilika kwa hali ya uungwaji mkono baada ya Qatar kubanwa na mataifa wenzake ya Kiarabu, wakaacha kuisaidia Hamas. Lakini pia Misri na Uturuki kujitoa muhanga kupatanisha baina ya Hamas na Fatah, na pia kama wafadhili wa makundi hayo mawili, kumeweza kupelekezea makundi hayo mawili kujiunga pamoja.
Naam. Labda kwa kifupi kabisa, hii inatoa ishara gani sasa kwa mataifa mengine Mashariki ya Kati, haswa Israel?
Kwa Israeli ni kwamba mapatano haya hayakubaliki. Wao wamesema wazi kwamba lazima mapatano ya makundi ya Palestina yawe ndani ya makubaliano yale kimataifa yanayoongozwa na mataifa manne duniani.
Ni Mohamed Isa huyo tulivyozungumza naye akiwa Morogoro kwa njia ya Skype. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kuyapata pia kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais Trump ametangaza hatua yake ya karibuni kabisa ya kubadili mpango wa bima ya afya ya Obamacare ulioanzishwa na mtangulizi wake. Amesaini amri kama rais inayowawezesha maelfu ya wafanyabiashara wadogo kuunda jumuiya zitakazowapa fursa sawa na makampuni makubwa kununua bima ya afya kiushindani. Rais Trump amesema hii itasaidia mamilioni ya watu na haitogharimu sana serikali. Imefahamika kwamba vipimo viwili vya chanjo ya virusi vya Ebola vinaweza kukinga dhidi ya homa hiyo kwa angalau mwaka mmoja. Utafiti uliochapishwa katika jarida la afya la Uingereza umekuta takriban 60% ya wagonjwa walifanikiwa kutengeneza chembechembe za kinga. Ugonjwa wa Ebola uliua zaidi ya watu 11,000 wakati ulipolipuka Africa Magharibi mwaka 2014, haswa Liberia, Guinea na Sierra Leone. Jaji nchini Afrika Kusini ametoa uamuzi kuwa mwanaharakati mashuhuri wa kupambana na ubaguzi wa rangi aliuawa kwa kusukumwa kutoka ghorofa ya 10 katika jengo la afisi za polisi. Uamuzi huu unabadili hukumu ya awali ya mwaka 1972 kwamba Ahmed Timol alijiua siku chache baada ya kukamatwa. Naam, serikali ya Kenya imepiga marufuku maandamano ya kisiasa katikati mwa miji ya Nairobi, Kisumu na Mombasa. Tangazo hili limetolewa baada ya maandamano ya mara kwa mara ambayo yamekuwa yakiendeshwa na upinzani kwa lengo la kushinikiza marekebisho katika tume ya uchaguzi. Waziri anayesimamia wizara ya usalama Fred Matiang'i amesema kwamba hatua hiyo imetokana na ukosefu wa nidhamu wakati wa maandamano hayo, hali ambayo amesema imeendelea kuathiri biashara katika miji hiyo. David Wafula anaarifu.
Kwa wiki kadhaa, wafuasi wa upinzani wamekuwa wakijitokeza barabarani na kutaka tume ya uchaguzi kufanya mabadiliko kabla ya uchaguzi wa rais kurudiwa. Katika maandamano, visa vya uporaji na uharibifu wa mali vimeshuhudiwa.
Responsibility and obligation on those organizing such meetings due to the clear, present
Serikali sasa imepiga marufuku maandamano katika miji mikubwa.
Kutokana na hali ya hatari na ukosefu wa usalama wa raia kwa sababu ya maandamano ya hivi karibuni, serikali inajulisha umma kwamba kwa wakati huu hatutaruhusu maandamano katikati ya mji wa Nairobi, Kisumu na Mombasa.
and imminent danger of prejudice public order recent demonstrations allow demonstrations Mombasa and Kisumu.
Katika kujibu hayo, upinzani umesema utajitokeza hata kwa nguvu zaidi kukiuka amri hiyo ya serikali, na ukielezea utaendelea kwa maandamano kama yalivyopangwa.
Tumemweleza Bwana Matiang'i ya kwamba hana mamlaka kisheria kupinga maandamano ya wananchi ambayo iko katika katiba ya Kenya yenye Wakenya walipigania. Katiba inatoa ruhusa kwa Mkenya yeyote kuandamana Kwa amani, na maandamano yetu yote imekuwa ya amani.
Wakati ambapo joto la kisiasa linazidi kupanda nchini Kenya, miji mbalimbali imeathirika, hasa jamii ya kibiashara katika miji hiyo, na wanabiashara wana wasiwasi iwapo hali hii itaendelea, biashara itaendelea kudorora. Masoko makubwa katika mji mkuu wa Nairobi yanajiandaa kwa hali ngumu zaidi, huku maandamano yaliyopangwa yakitazamiwa kuendelea kesho na wiki ijayo yote.
Tumekuwa affected kabisa sana. Sana sana ukiangalia hata biashara saa hizi hakuna wateja wengi kama vile walikuwa hapo mbeleni zamani kabla ya maandamano yaanza ama kabla ya uchaguzi. Kama saa hizi biashara mingi ziko chini sana, hata hatupati faida.
Shida kubwa kabisa ni ile feeling ya anxiety ambayo nitakuwa nayo, kwa vile sitakuwa sure kama security yangu kama customer itakuwa guaranteed ama kama labda naweza patikana waandamanaji ama mapolisi.
Maandamano yameingia wiki ya tatu, huku kiongozi wa upinzani Raila Odinga akiwa amejiondoa katika marudio ya uchaguzi yaliyotazamiwa tarehe 26 Oktoba. David Wafula, BBC, Nairobi.
Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Dayo Yusuf. Karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu usiku huu. Makundi ya Palestina ya Hamas na Fatah yamesaini makubaliano ya maridhiano mjini Cairo baada ya mwongo mmoja ya mgawanyiko kati yao. Mwenyeji wao Misri wanasema kundi la Fatah linaungwa mkono na mamlaka ya Palestina litachukua madaraka ya usimamizi kamili katika ukanda wa Gaza kutoka kwa kundi la Hamas ifikiapo Disemba mosi. Serikali ya Kenya imepiga marufuku maandamano katika miji ya kibiashara nchini humo. Tangazo hili linakuja baada ya wiki kadhaa za maandamano ya upinzani kudai baadhi ya maafisa wa tume ya uchaguzi waondolewe. Naam, leo ni siku ya kutambua na kuzingatia upofu na magonjwa ya macho duniani, na kuna hisia muhimu kuhusu siku hii kwa sababu utafiti wa hivi karibuni kabisa unaakisia kuwa kutokana na ongezeko la idadi ya watu, watu wengi zaidi watawajibika kuchukua hatua za kutatua tatizo la kutoona. BBC ilifuatana na Orbis, hospitali ya macho inayosafiri kwa ndege inayotumia vifaa vya kisasa kuwafundishia madaktari upasuaji wa macho. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Yvette ndiyo kwanza amepewa zawadi ya kuona. Siku tatu zilizopita alipimwa na daktari mpasuaji wa macho mashuhuri duniani. Orbis, hospitali ya macho inayosafiri kwa ndege, imetua mjini Yaounde, Cameroon.
Quite a significant cataract is there.
Kuna mtoto wa jicho, macho yote mawili.
Lengo lake ni kutafuta wagonjwa wanaohitaji kupasuliwa macho na kuwapa mafunzo matabibu nchini.
There is a chance of infection.
Kuna fursa ya maambukizi. Hatutaki kujihatarisha. Tutapasua jicho moja kwanza, na akiwa sawa baada ya muda tunaweza kupasua jicho jingine.
Yvette aliwajibika kuacha kazi yake ya ualimu kwani hakuweza kusahihisha kazi za wanafunzi wake.
I'm anxious.
Nina wasiwasi, natumai nitaona vizuri sana baada ya upasuaji.
Kuna zaidi ya watu 180,000 ambao ni vipofu nchini Cameroon na wengi wao hawawezi kumudu gharama ya matibabu. Katika wiki 4, Orbis itawatibu wagonjwa 235 ndani ya ndege na katika hospitali za eneo hili. Nia moja ya safari ni kuzisaidia serikali kutoa huduma rahisi za afya. Kesho yake ndani ya ndege, operation ya Yvette inakwenda vizuri. Mtoto wa jicho ameondolewa kutoka jicho lake la kulia na badala yake lenzi zimewekwa. Yvette, unajisikia vipi?
I'm so happy. Yes.
Nina furaha kubwa, sioni tena, lakini najua kila kitu kinakwenda sawasawa.
Zaidi ya asilimia 75 ya upofu duniani unaepukika, na utafiti mpya unaonyesha upofu unaweza kuongezeka mara tatu kufikia mwaka 2050. Leo ni siku ya tatu na Yvette anaweza kuona kwa mara ya kwanza katika muda wa mwaka mmoja.
I see doctors.
Najisikia vizuri sana, naonana na madaktari pia. Dr. Maria, asante.
Kama jicho lake la kulia linapona, jicho lake la kushoto litapimwa na kutibiwa na madaktari wa eneo lake. Chama Omari Matata, BBC.
Na bado tuko katika msimu wa mfululizo wa makala za wanawake 100 wa BBC ambapo tunaangazia wanawake wenye ushawishi katika jamii zao. Leo tunasikia kumuhusu Tulia Ackson Mwansasu, naibu wa spika wa bunge la Tanzania. Misimamo yake bungeni ilimweka katika wakati mgumu na kupata upinzani mkubwa bungeni, hususan kutoka kwa wabunge wa upinzani, hata walipata kususia vikao alivyoongoza. Halima Nyanza amezungumza naye na kwanza alitaka kujua hisia zake kuhusu upinzani aliopokea bungeni mara tu baada ya kuteuliwa na Rais John Magufuli katika wadhifa huo.
Niseme wazi, katika ulimwengu wa siasa uko pengine tofauti sana na ulimwengu niliokuwa nimetoka wa kitaaluma. Yaani kwamba mtu akizungumza anazungumza jambo lile ambalo pengine si la kweli lakini lina uhalisia. Kwa hivyo mtakuwa mnabishana kwa hoja. Lakini ulimwengu wa kisiasa kidogo uko tofauti. Mtu anaweza kuwa hana hoja lakini bado anataka kubisha. Kwa yale mazingira ambayo nilikuwa nayapitia ama niseme nimeyapitia mwaka uliopita, kwangu mimi ilikuwa ni sehemu ya mafunzo ya kuingia katika ulimwengu wa siasa. Labda jambo kubwa ni kwamba hata wao walikuwa hawajapata fursa ya kunifahamu mimi ni mtu wa namna gani. Kwa hivyo kwa sababu ni ulimwengu wa siasa, basi unakaribishwa.
Una mtazamo gani kuhusiana na binti msichana mdogo wa Kitanzania na mwanamke wa Kitanzania hususan katika upande wa sheria? Kuna sheria zozote labda unaona zinakwaza ama zinamuumiza mtoto wa kike ama mwanamke kwa ujumla?
Kwa ujumla wake sheria ziko vizuri kwa ujumla. Ziko changamoto za hapa na pale, lakini changamoto nyingi ni za utekelezaji wa sheria. Sheria ambayo mara nyingi huwa inatajwa kwamba inafifisha juhudi za mtoto wa kike huwa ni ile sheria ya ndoa, na watu wanaizungumzia kwamba inaruhusu ndoa za utotoni na inaelezewa kwa namna hiyo. Sasa mwaka jana zimebadilishwa sheria za elimu mbalimbali ili kutoa fursa sasa kwa mtoto wa kike, sawa, ambaye anasoma. Sasa haizungumziwi ndoa, inazungumziwa mtoto wa kike aliye shuleni. Kwa sio lazima umpe mimba, kujihusisha naye ni kosa ambalo linakupelekea wewe kufungwa miaka 30. Kwa hivyo hilo litasaidia sana, hata kama watu hawataenda kwa ile sheria ya ndoa, lakini watatumia sheria ya elimu. Kwa hiyo wanawake bado tuna changamoto, lakini kwa upande wa sheria ziko vizuri kwa ujumla, ila bado tunahitaji kuzungumza na watoto wa kike ili waweze kujiamini na kujifanyia wao wenyewe maamuzi, kwa sababu mimba watoto wa kike si kwamba wanajipa wenyewe, lazima wawe na wababa. Sasa wao tukiweza kuwasaidia waweze kuwa na maamuzi juu yao wenyewe, juu ya miili yao, hiyo ndo itakayoweza kutusaidia, kwa sababu wengine wanaweka kwamba changamoto ya kupata mimba ni kwa sababu ya matatizo yaliyoko katika jamii, lakini kimsingi watu wengi tumepitia matatizo na bado hatukupata mimba. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba shida ni yale malezi anayoyapitia huyu binti. Wako, niseme wazi, wachache ambao pengine anakuwa amepitia mazingira magumu zaidi, kama hivi amebakwa na kitu kama hivyo, wapo. Wale ni kundi lingine na sipendi kuwazungumzia kwa namna ambayo wajisikie vibaya. Hapana, lile ni jambo baya, halitakiwi kumpata mtu yoyote. Lakini mwingine amepata mimba si kwa kubakwa, lakini ni kwa sababu hana taarifa zinazoweza kumsaidia yeye kufanya maamuzi juu ya mwili wake. Kwa hiyo sasa hao ndio ambao mimi kama mwanamke nafanya bidii ya kuzungumza na wanafunzi, kuwaambia yani namna ya kwenda vizuri, kwa sababu hata mimi si mmoja kati ya watu ambao utasema nimetoka familia bora, labda kwamba shule yangu ilikuwa imeenda kwa namna fulani. Hapana.
Na Tulia Ackson Mwansasu, huyo naibu spika wa bunge wa Tanzania, akizungumza na Halima Nyanza. Baadaye katika michezo, Wenger achemsha. Arsene Wenger mwenyewe amenoa alipoingilia siasa ambazo hakuzielewa za Liberia, huku akimpongeza mmoja wa wagombea urais hata kabla matokeo rasmi kutangazwa. Tutakuwa na habari hizi, usende mbali, Dira ya Dunia inaendelea.
Naam, karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London, wakati wa taarifa za michezo. Sasa katika mechi za kufuzu kombe la dunia kwa vijana chini ya umri wa miaka 17, Mali wamejitengea nafasi baada ya kucharaza New Zealand mabao 3-1 mjini Delhi. Mali sasa wanamaliza wa pili katika kundi lao B nyuma ya Paraguay ambao waliilaza Uturuki pia 3-1 mjini Mumbai na kuendeleza uongozi wao wa 100% tangu kampeni hiyo kuanza. Eaglets hao walichukua uongozi kupitia mkwaju safi sana katika dakika ya 18 kutoka kwa Salam Jidu, huku bao la pili likisukumwa na Jimusa baada ya nusu fainali. Mali sasa wanakutana na timu itakayopata ushindi wa kundi F wiki ijayo mjini Goa. Katika mechi nyingine, Ghana ilifanyia madhambi India kwa kuwacharaza mabao 4-0 na kuibuka washindi wa kundi lao A. Ina maana kwamba sasa Ghana wao wako ndani na India fungasha virago na kuondoka. Naam, hatujui kama Wenger kuna siri ambayo anaijua yeye na wengine hatujui, au pengine ameangukia tu mtegoni mwa wanaosambaza habari za uongo. Arsene Wenger tayari amejitokeza kumpongeza mchezaji wa Monaco wa zamani George Weah kwa ushindi wa urais nchini Liberia. Wenger na George Weah waliwahi kufanya kazi pamoja akiwa katika klabu ya Ufaransa ya Monaco katika miaka ya 80 na 90, na Wenger alishindwa kujizuia kumzungumzia mchezaji wake huyo wa zamani alipoulizwa juu ya mchezaji mwingine ambaye ameanza kuwa meneja, Kolo Toure.
First of all, I would like to congratulate one of my former players who became
Kwanza kabisa ningependa kumpongeza mmoja wa wachezaji wangu wa zamani ambaye ameshinda uchaguzi na kuwa rais wa Liberia, George Weah. Na kama ujuavyo, sio jambo la kila siku kuona mchezaji wa zamani akiwa rais wa nchi. Kwa hiyo hongera sana George. Na ningemshauri kuwa aendelee tu na hamu yake kubwa ya kujifunza mengi na kuendelea kushinda.
to learn and to win.
Kwa hilo tunakwambia usimsikize Wenger, bado matokeo hayajatolewa. Lakini klabu ya Paris Saint-Germain nayo imejikuta matatani huku ikifunguliwa uchunguzi wa madai ya uhalifu dhidi ya mwenyekiti wake Nasser Al-Khelaifi. Uchunguzi huo unafanywa na waendesha mashtaka kutoka Uswizi. Kesi hii inahusiana na uchunguzi mwingine unaoendelea dhidi ya aliyekuwa katibu mkuu wa FIFA Jerome Valcke na inahusiana na mauzo ya haki za kutangaza mechi za kombe la dunia kwa kampuni ya beIN Sports. Al-Khelaifi ndiye mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo. Wahusika wote PSG pamoja na beIN Sports wamesisitiza kwamba hawana hatia na wamekataa kuzungumzia zaidi swala hili. Naam, ni hayo katika michezo. Lakini kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasari, taarifa kuu usiku huu. Makundi ya Kipalestina ya Hamas na Fatah yamesaini makubaliano ya maridhiano mjini Cairo baada ya mwongo mmoja wa kujaribu kumaliza tofauti zao. Mwenyeji wao Misri inasema kundi la Fatah linaloungwa mkono na mamlaka ya Palestina itachukua madaraka ya usimamizi kamili katika ukanda wa Gaza kutoka kwa kundi la Hamas ifikiapo Disemba tarehe mosi. Serikali ya Kenya nayo imepiga marufuku maandamano katika miji ya kibiashara nchini humo. Tangazo hili linakuja baada ya wiki kadhaa za maandamano ya upinzani kudai baadhi ya maafisa wa tume ya uchaguzi waondolewe. Kaimu waziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i amesema uamuzi huo umetokana na vitendo vya uvunjaji sheria wakati wa baadhi ya maandamano hayo. Na hatimaye, ushawahi kujiuliza, je, ukipata fursa ya kumtembelea rais wako utamletea zawadi gani? Hebu tizama hapa basi. Kiongozi huyu wa Turkmenistan alipomzuru rais wa Urusi Vladimir Putin afisini mwake, lakini Putin jina lake mwenyewe linaitwa Gurbanguly Berdimuhamedow, lakini Putin anapenda sana mbwa na alimhurumia kitoto cha mbwa alipoona kinavyoning'inizwa na mgeni wake na akaenda akachukua. Hatuna zaidi, basi tutakomea hapa. Mimi naitwa Dayo Yusuf, hadi kesho, kwa heri.